Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tuko na Juma Lokole na Juma Lokole bwana anaonekana kumuandama sana Konde Boy Harmonize.
Sana see.
Na kama tunavyofahamu kwamba Juma Lokole yeye bwana aga ni upande wa Diamond, au sio?
Kweli sana sana.
Ya Harmonize aga anasapotiwa sana na Mwijaku. Mwijaku Diva the Boss, hao ndo aga wanamsapoti sana huyu Harmonize.
Kweli.
Lakini Juma Lokole yeye ni damu damu kwa Diamond. Sasa tunafahamu kwamba kila siku bwana Juma Lokole aga ana mind sana Harmonize. Ana mind sana na sijui nini tatizo, lakini jamaa aga ana mind sana, anamfuatilia sana.
Ni kweli.
Tunafahamu kwamba kipindi kile ambapo albamu yake ameweza kutoa ya Afro East, Juma Lokole aliweza kusema kwamba hamna kitu kipya, vyote kaiga tu, sijui nani kamshauri aimbe Kiingereza.
Yeah, kweli.
Kiingereza chenyewe mambo mengi yani usikii chochote na kiumauma tu ajui sijui nini, sio zile.
Okay.
So Juma Lokole alionekana kama hajaipenda ile album ya Afro East. Vile vile bwana, tunakumbuka hata kwenye ile ngoma ya Nandy ile aliweza kuibuka na kusema kwamba jamaa amekopi na kupesti.
Yeah. Amekopi ile sehemu amesimama amevua shati. Alikuwa amevaa vest nyeupe.
Alikuwa amevaa vesti nyeupe, kitambaa cheupe kichwani, miwani nyeupe, alafu na track.
Yeah.
Sasa style kama ile ipo kwa Diamond pia kwenye wimbo wa Tetema.
Akasema amekopi kwenye ngoma ya Tetema.
Unaona? Kwa mambo mengi kwa kweli Juma Lokole aga ana mind sana Harmonize kwa kudai kwamba yeye aga ni mtu wa kukopi na kupesti.
Unajua huwa nakuwa najifikiria hivi kipindi kile Harmonize bado yuko WCB. Hivi alikuwa anamchukia mshikaji?
Eh?
Alikuwa anamchukia?
Hamna?
Sasa ilikuwa fresh tu yani. Kwa maana yake kosa hapo Harmonize ambao analifanya mpaka kwanza, kwa sababu issue ya kukopi style ya uimbaji, style ya kucheza, kufanyaje mambo mengi amefanya akiwa yuko WCB, umeona?
Kweli, kweli.
Sasa naanza kujiuliza, je, kipindi
Na hata yani kipindi kile tu hata kwenye Ayola ile.
yeah.
Yani kila kitu kabisa. Na mimi mara ya kwanza kuisikia nilizani ni Mondi.
Yeah, of course.
Na hata kipindi kile watu walikuwa wanasema hamna bwana Mondi itakuwemo kwa ndani, lakini kumbe jamaa alisimama mwenyewe.
Yeah. Alikuwa peke yake. Kabla sijaona hata video mwenyewe nilikuwa nifikiri kwamba aliimba ule wimbo ni Diamond. Lakini watu wanasema ni mdogo wake na Diamond bana. Wengine ndio wakasema kwamba amemsaini msanii WCB mwingine, unaona? Kwanza alikuwa anaimba sema mmoja jamaa anakopi Diamond. Kwa hiyo nyimbo zote ambazo zilizokuwa zinafuata alikuwa anaimba style ya Diamond.
Lakini Juma Lokole alikuwa mind.
Hadi kuongea alikuwa mind, hadi kuongea unajua, hadi interview zile Diamond anapenda kusema sana ya anapenda kusema unajua kesho wala kesho kutwa tujue hatujui hatima yetu ni nini, Mungu atukusaidia sisi, unajua kuna maneno fulani ambayo anaongea naye anapenda kuongea vile vile, umeona?
Akawa anatembelea mle mle.
Sasa naanza kuwaza sasa, mbona kipindi kile yuko pale alikuwa tukanu hivi, amwandami hivi, mbona unaiga? Kwa kosa la Harmonize ni kutoka WCB na kuanza kujitegemea na kuwa na record label yake mwenyewe, ndo anakuja kuonekana sasa Juma Lokole kila kitu anachofanya Harmonize anamcriticize, anaonekana kama vile hajafanya kitu poa, unaona, anamwiga Diamond, anafanyeje, yani kila kitu, unaona. Sasa leo tena kaibuka tena kitu kingine tena, umeona?
Yeah. Na leo bwana, kitu ambacho ameibuka nacho ni kuhusiana na kuweka kitambaa kichwani cha njano.
Yeah.
So jamaa akachukua picha ya Mondi ambayo inaonyesha amefunga kitambaa cha njano, na vile vile pia akachukua pia picha ya Mondi, picha ya Harmonize ambayo pia akafunga kitambaa cha njano.
Yeah.
So hapa chini akaja akaandika kwamba kuna njano original na njano ya kukopi.
Unaona?
Akasema hebu acha kukopi kopi wewe.
Kwa maana yake njano original nani sasa hapo?
Sasa atakuwa Mondi huyo.
Mondi mwenyewe ndo ana njano original kwa sababu ndo timu yake, ndo anayemshabikia, umeona?
Yeah. Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza anasema kwamba anazidi naye kukopi kopi bwana Harmonize. Mbona mpaka anakera yani. Anasema yani anashindwa kuwa mbunifu. Kwani wa Makonde wanafeli wapi jamani?
Wao ni wale wale timu Diamond bana. Ni wale wale.
Kuna mwingine anasema kwamba wewe ndio umesababisha mpaka Diamond asikae na mke.
Nani huyo?
Eti yani huyu, eti huyu Juma Lokole.
Harmonize. Juma Lokole. Of course, sometime naye anazidi sasa.
Kuna mwingine anasema kwamba na wewe naye acha ufala bwana. Yaani mwenyewe Mondi amekaa kimya, wewe kila siku unamfatafata mwanaume mwenzio. Kwa kazi gani sasa isiyokuwa yako? Hebu acha apambane, acha upambe usiokuwa na maana. Anasema kwamba alafu uelewe Harmonize ni zao la Wasafi. Sasa unategemea tofauti kubwa itoke wapi? Hata wewe jua mtoto wako ataishi maisha yale yale ambayo ulimfundisha kama baba.
Yeah, of course, jamaa kaongea point sana. Kaongea point sana kwa sababu Harmonize anapita mle mle kwa sababu yeye ni mtu ambaye kakulia pale.
Ni zao la Wasafi.
Muziki ameanzia akiwa pale. Umeona hata kama alikuwa anaimba huko before, lakini muziki amekuja kujulikana kidunia na watu wakamfahamu akiwa WCB.
Kweli.
Na mtu ambaye alikuwa kama vile role model wake. Ndio maana hadi alisainiwa pale, alikubali kwenda pale kwa sababu alikuwa anamkubali Diamond. Kwa hiyo lazima apite mle mle anakopitia Diamond, unaona?
Yeah.
Japokuwa kwamba kukopi na kuongeza ubunifu wako mwingine ni faida kubwa zaidi, umeona? Kwa hiyo bana, mimi huyu jamaa ameongea point sana.
Mwingine anasema kwamba Diamond baba lao ndo mfano wa watu, wacha wakopi tu.
Hela.
Kuna mwingine anasema kwamba anawapenda wote bila kubagua.
Okay. Anapenda Harmonize na Alikiba na Diamond.
Yeah, kuna mwingine anasema kwamba mwehu wewe. Mwingine anasema kwamba unawashwa. Kuna mwingine anasema kwamba na hata useme vipi, Makonde anazidi kupasua mawimbi tu. Mtakula jeuli yenu. Subiri kidogo tu aje kukuajili. Unaona hivi kweli Juma Lokole atakubali kwenda kuajiriwa na Makonde? Kuna mwingine anasema kwamba Harmonize anaumiza sana vichwa na bado. Kuna mwingine anasema kwamba si anakopi baba yake, kwani kuna ubaya gani? Na hakuna alichokopi hapo. Nguo za dukani ni zile zile, labda kama anataka avae mitumba.
Of course.
Kwamba labda kama Juma Lokole unataka avae mitumba sasa Harmonize, kwa sababu nguo za dukani ni zile zile. Lakini vile vile anadai kwamba hata kama anakopi, anakopi kwa babake.
Kwa babake. Hata kuna mtu kasema kwamba hata wewe mtoto wako jinsi unavyomlea atakuja kuna vitu ambavyo ataviiga wewe ulivyokuwa unavifanya. Kwa Harmonize kumkopi Diamond sio tatizo. Moja tatizo ni wewe sasa ambaye unamfuatilia maisha yake sasa kila siku anachokifanya. Kwa hiyo akitaka kutembea kifua wazi maana yake umekopi kwa Diamond, umeona?
Hapo Kuna mwingine anasema kwamba wanajuana hao, wewe huwezi jua nini wanachongeaga.
Inakuwa sio poa. Ya kweli.
Unaweza hivi unajua hata ile bifu ambalo watu wanadai lipo kati ya Harmonize pamoja na Diamond, watu wanasema halipo bifu, wanajuana.
Bifu wanajuana. Sidhani kama kweli wanaweza kuwa wanaongea. Hivi kwa wanapigana simu hata kuongea.
Huwezi ukajua. Huwezi ukajua.
Wanaweza kuwa wanaongea. Of course.
Kuna mwingine anasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Diamond akiwa baba so sioni, anasema kwamba Diamond akiwa baba so sioni maana ya kufananisha lolote lile.
Ya kweli.
Unaona kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Nyoka tu. Maana yake amepita mle mle.
Mwingine anasema kwamba baba naye kakopi kwa mtoto, kifua wazi siku hizi hakuna jipya.
Kwamba nani alianza kukaa kifua wazi ni Harmonize. Harmonize ndio anapenda sana kuachia kifua.
Sasa anasema kwamba baba siku hizi naye ameanza kukopi kwa mtoto, anakaa kifua wazi.
Harmonize, Diamond ile ilikuwa ni pigo toka alikuwa amejiachia, anaona amepiga amekaa, alikuwa studio hiyo. Alikuwa studio na amepiga, amevaa ile nguo ile inaitwa nini style Bugatti. Mambo mengi sana.
Yeah. Kuna mwingine anasema kwamba mshikaji umezidi bwana kukopi, ka inatosha bwana. Kuna mwingine anasema kwamba hana ubunifu huyo. Kuna mwingine anasema kwamba wewe mbona ulikopi? Kuna mwingine anasema kwamba tabia zako jamani za kike kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba alafu kuna midomo mikubwa na midogo, au sio? Kwamba hapo kwenye hiyo picha kuna midomo mikubwa na midogo. Maana yake sasa mwenye mdomo mkubwa ni Lips Denda.
Wanamtukana.
Lips, manake Adamu ni mwenyewe anajikubali. Anasema bwana mimi toka zamani mnaniita domo, lakini sasa hivi nashangaa kuna watu ambao wananiita Lips Denda, unajua?
Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba ongea wewe kole, maana sisi wanatuchukia pia sana. Kuna mwingine anasema kwamba acha vijembe wewe. Kuna mwingine anasema kwamba dogo bado hajajua kujiongeza tu. Kuna mwingine anasema kwamba tupe ratiba ya tuzo huko.
Ile BT.
BT kwamba hebu tupe ratiba ya tuzo.
Maana angechukua tuzo tena ingekuwa ni topic nyingine. Wakina Juma Lokole wangeongea huyu ndo msanii mkubwa Tanzania.
Yeah. Kuna mwingine anasema kwamba kwamba hajitambui huyo. Kuna mwingine anasema kwamba huyu naye ubunifu hakuna kabisa, tumeshamchoka sasa. Kuna mwingine anasema kwamba itakuwa ana, kuna mwingine anasema kwamba jamani wengine wamemtukana sana, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba mimi nahisi Juma Jux ndo anayeigwa au 50 Cent au Tupac. Hawa ndio walikuwaga pigo zao. Unajua zile mabwanga manini yale, unajua. Anasema kwamba sio tembo wala simba. Anasema kwamba ila anatambua kwamba mnajisemesha tu ili Diamond asiishe midomoni mwa watu. So endeleeni kuongea.
Yeah, okay. Huyo naye maoni yake.
Wanasema Tupac wakina 50 Cent wakina Juma Jux.
Unajua kujifunga kitambaa kichwani. Ile Jux ndio kibongobongo namuona sana kitambo. Kujifunga kitambaa, hata ngoma yake ya kwanza Jux alikuwa anafanya vile. Na sasa tumeweza kuona sasa hivi Harmonize na Diamond pia wanafanya issue kama hizo, unaona. Lakini Tupac na 50 Cent way back huko, back the days huko alikuwa anafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo maana yake ndo waanzilishi.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.